Ndugu waandishi wa habari, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku hii tukiwa salama na wenye neema. Tumekutana leo kwa ajili ya kupeana taarifa juu ya kuanza kwa utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wa Mkoa wa Dodoma kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia awamu ya pili. Utekelezaji wa kampeni hii ni jukumu la Serikali ya Awamu ya Sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria kwa makundi yenye uhitaji zaidi, hususan wanawake, watoto, wazee, watu wenye ulemavu na vijana. Katika utekelezaji uliofanyika mwaka 2023, mkoa wetu wa Dodoma ulipata bahati ya kuwa mkoa wa kwanza kuanza utekelezaji wa kampeni hii yenye manufaa makubwa kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, katika utekelezaji wa kampeni ya awamu ya kwanza katika mkoa wa Dodoma iliyofanyika mwezi Aprili mwaka 2023, jumla ya wananchi 86,947 wakijumuisha wanaume 42,298 na wanawake 44,649 walifikiwa na kupatiwa huduma za msaada wa kisheria. Aidha, kati ya migogoro 818 iliyopokelewa, migogoro 452 ilikwisha tatuliwa na migogoro iliyobaki inaendelea kufanyiwa kazi. Pamoja na mafanikio hayo, Serikali imeona bado kuna uhitaji na umuhimu wa kuendeleza jukumu la kuhakikisha wananchi wanapata huduma za msaada wa kisheria kwa urahisi na kwa wakati. Hatua hii inakuja kufuatia mafanikio yaliyopatikana katika awamu ya kwanza ambapo wananchi wengi walipata elimu ya kisheria na kusaidiwa kutatua changamoto mbalimbali za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, ninaomba kutumia nafasi hii kuutaarifu umma wa Tanzania wa maalum wana Dodoma kwa ujumla wake. Utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia awamu ya pili unaanza rasmi tarehe 1 hadi tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2026 kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kupitia kampeni hii, huduma zifuatazo zitatolewa bila malipo kwa wananchi wote: ushauri wa kisheria, elimu juu ya masuala ya kisheria, uandaaji wa nyaraka za kisheria, uwakilishaji mahakamani na katika mabaraza kwa wananchi wenye mashauri au watakaotaka kufungua mashauri mahakamani na utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Vilevile kutakuwa na huduma ya usajili wa matukio maalum ya binadamu ikiwemo usajili wa vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo kupitia RITA. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya kampeni hii inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Inaakisi maono ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 inayolenga kujenga jamii yenye usawa, haki na ustawi kwa wote. Kupitia utekelezaji wa kampeni hii, wananchi wataendelea kuelimika kuhusu masuala ya umiliki na utatuzi wa migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi na wosia, haki za kibinadamu na utawala bora, ukatili wa kijinsia na kutatuliwa migogoro yao kupitia njia mbadala za utatuzi wa migogoro. Ndugu waandishi wa habari, naomba kuwajulisha kuwa timu ya watoa huduma zitawafikia wananchi waliopo katika maeneo ya pembezoni na kuhakikisha kuwa hakuna mwananchi aliyebaki nyuma au kubaguliwa. Utoaji wa huduma utafanyika katika halmashauri zote nane za mkoa wa Dodoma, kata, mitaa na vijiji vyote vya mkoa wa Dodoma kwa siku 15 mfululizo kama nilivyosema, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2026. Elimu kwa jamii itatolewa katika ngazi ya wilaya, kata, vijiji na mitaa sambamba na kufanyika katika maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya wananchi kama vile masoko, vituo vya mabasi, mikusanyiko ya kijamii na taasisi za elimu. Aidha, kutakuwa na vituo vya huduma katika maeneo yafuatayo. Kwa upande wa halmashauri ya jiji la Dodoma, Kituo kitakuwa uwanja wa Mtekelezo mkabala na msikiti wa Gaddafi. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino, vituo vitakuwa katika ofisi ya kijiji kata ya Buigiri na ofisi ya kata Mloa Barabarani. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa, vituo vitakuwa katika ofisi ya kata ya Kibaigwa na ofisi ya kata ya Mkoka. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, vituo vitakuwa katika ofisi ya kata ya Mpwapwa mjini na ofisi ya kata ya Kibakwe. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Bahi, vituo vitakuwa eneo la Mwachubu Center, kata ya Bahi mjini. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Chemba, kituo kitakuwa katika kata ya Chemba katika ofisi ya kijiji Chemba. Na kwa upande wa halmashauri ya mji wa Kondoa, kituo kitakuwa eneo la stendi ya zamani. Halmashauri ya wilaya ya Kondoa, kituo kitakuwa eneo la Pahi Center katika kata ya Pahi. Natoa rai kwa wananchi wote ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri, kata, vijiji na mitaa kutoa ushirikiano wa kutosha wakati wote wa utekelezaji wa kampeni hii ili kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Aidha, wananchi wote mjitokeze kwa wingi wakati wote wa utekelezaji wa kampeni hii ili muweze kupata huduma za msaada wa kisheria bure na huduma zingine zinazotolewa kupitia kampeni hii. Kumbukeni kuwa kupata haki ni haki ya msingi ya binadamu na kila mtu anastahili ulinzi wa haki yake. Ofisi ya mkoa imejipanga kuratibu zoezi hili ili kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa kikamilifu. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma kujitokeza kwa wingi wakati wa kampeni hii ili kufaidika na huduma zinazotolewa. Hii ni fursa adhimu ambayo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewatunuku wananchi wake wa Tanzania na sasa wa Dodoma. Hivyo ni vyema tukajitokeza kupata huduma hizo. Wanasheria wana msemo usemao, kutojua sheria sio kinga. Hivyo tujitokeze kupata uelewa wa haya masuala ya kisheria bure. Kazi na utu, nasonga mbele. Asanteni kwa kunisikiliza.